Nchini Tanzania Samia Suluhu anatarajiwa kuichukua uongozi wa taifa hilo kukamilisha kipindi cha marehemu John Pombe Magufuli. Mama Samia akitarajiwa kuapishwa kama rais wa sita wa taifa hilo na mwanamke wa kwanza katika kanda ya Afrika ya Mashariki.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti.
Tangu utotoni, Samia Suluhu Hassan alifurahia kucheza na nambari. Alizaliwa Unguja, kisiwa cha Zanzibar, tarehe 27 mwezi wa Januari mwaka wa 1960. Elimu ya Suluhu ilianzia Zanzibar, ambapo alisoma takwimu katika taasisi ya usimamizi wa fedha kabla ya kuhudumu kama karani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo.
Wanane, Kasema Romain.
Mnamo mwaka wa 1986, Suluhu alijiunga na Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa masomo ya juu ya utawala wa umma kabla ya kujiunga na taasisi ya usimamizi wa viongozi nchini India. Pia alihudhuria Chuo Kikuu cha Manchester kwa shahada yake ya uzamili katika uchumi na mnamo mwaka wa 2005 alifanya shahada yake ya uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii.
Exchange in Kenya.
Mwenye umri wa miaka 61, Suluhu alichaguliwa kwa mara ya kwanza kama mwanachama wa Baraza la Wawakilishi wa kiti maalum mwaka wa 2000 na kuteuliwa kwa waziri na rais wa wakati huo Amani Abeid Karume wa Zanzibar. Alikuwa ndiye mwanamke pekee wa kiwango cha juu katika baraza hilo la mawaziri. Samia alichaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Makunduchi mwaka wa 2010. Mnamo mwaka wa 2014, rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete alimteua kama waziri wa masuala ya muungano katika ofisi ya makamu wa rais. Mwaka huo huo, Suluhu alichaguliwa kama naibu mwenyekiti wa jopo la katiba lililokuwa na jukumu la kuandaa katiba ya nchi. Mnamo Julai mwaka wa 2015, Rais Pombe Magufuli wa Chama cha Mapinduzi ama CCM alimteua Suluhu kama mgombea mwenza kabla ya uchaguzi mkuu nchini. Tiketi ya Magufuli, Suluhu ilishinda uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2015 na akawa makamu rais wa kwanza wa kike. Katiba ya nne ya Tanzania ambayo iliidhinishwa mnamo mwaka wa 1977 inaelekeza kwamba makamu wa rais anapaswa kurithi nafasi ya urais mara moja. Grace Josephine, Runinga ya TV47, Nairobi.